Wazazi wahakikisha wako na watoto wa tafadhali. Tafadhali. Na mwana yuko akulira na yeye, mtoto akilia toka tu na yeye nje, tulize urudi na yeye. Tuko pamoja? For the next just 1 hour. Naomba tusilale. Amen. Madirisha zote zimefunguliwa. Yes. Pastor Mkisia, umekubaliwa kusimamisha mtu ambaye analala, kumwambia simame avute hewa safi kidogo. Karibu sana. Wangapi ambao wanamkaribisha mtumishi wa leo ambaye ni Pastor Mkisia atupe sermon ambao Mungu amemwandaa? Karibu sana mtumishi, Mungu akubariki, Mungu akuongoze.
Vitu vyote ni sawa. Tusimame, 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 tusimame. Tusimame. Vitu vyote ni sawa panapo pendo. Vitu vyote ni sawa. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Number 184, 184. Choristers wali umeamua aje? Umeamua aje? Vitu vyote ni sawa, vitu vyote ni sawa. Tusivute. Tafadhali tuimbe kwa sauti, tuchangamke, maana muda tayari umekwisha kwisha.
Vitu vyote ni sawa, twende. Vitu vyote ni sawa panapo pendo. Kila sauti tamu panapo pendo. Pana amani pale na furaha nyumbani, siku zote salama panapo pendo. Panapo upendo, siku zote salama panapo pendo. Furaha nyumbani panapo pendo. Hapana machukizo panapo pendo. Chakula ni kitamu, mashamba yasitawi, maisha ni kamili panapo pendo. Panapo upendo, siku zote salama panapo pendo.
Nitaifanya dhambi, nitabarikiwa tu panapo pendo, panapo upendo, siku zote salama panapo pendo.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa kutujalia kukongamana siku ya leo, kukusanyika kwa ajili ya kukuabudu na kwa ajili ya kuitakasa Sabato yako takatifu uliyoitakasa tangu mwanzo. Tunashukuru kwa ajili ya kutuleta pamoja hivi ili tuweze kuwa na fellowship. Tunaomba ili kwamba neema yako itoshe kila mmoja. Zungumza nasi mchana wa leo, tubariki na baraka mbinguni, tubariki na uwepo wa malaika wako watakatifu. Kutana na hitaji la kila mmoja wetu. Zaidi mno Bwana, zidi kutuhimiza katika neno lako, ukituandaa kwa ajili ya ufalme wako. Ombi letu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu Bwana wetu, tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi. Nashukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo Mwenyezi Mungu amenikirimia na kunijalia ili kwamba niweze kusimama mbele yenu kwa ajili ya kutamka neno lake kwa kila mmoja wenu, na ili kwamba anapozungumza nanyi azungumze pia nami. Mimi tu ni chombo natumika, na si kwamba mimi ni mwema kuliko ninyi, bali Mungu akaona ni vema nifae kutumika masaa haya. Mwingine tu yeyote angetumika, lakini siwezi kuchukulia kwa mzaha nafasi ambayo Mungu amenijalia kusimama mbele yenu, wala siwezi kurudisha mchezo katika maneno ambayo yanatoka katika kinywa changu. Ningependa sana Mungu atumie. Wewe kazi yako ni kuniombea, anaomba tafadhali usikubali kufunga macho ukiomba wakati unaniombea. Naomba uniombee kimoyomoyo, sema Mwenyezi Mungu, weka maneno yako ndani ya huyu mhubiri. Basi bila kupoteza muda, naitwa Joram Mutisia Kilonzo babangu. Nimebarikiwa kuwa na mke na amewasalimia, anaitwa Mary Nyambura. Mpokea salamu zake. Tumebarikiwa na watoto wawili, watatu, naamini watatu kama watoto watatu. Hao watoto watatu, wa kwanza ni Ruth Mwikali, wa pili ni Methusela Kilonzo na watatu anaitwa John Waithaka. Kwa hivyo nashukuru kubarikiwa na watoto watatu. Kwa hivyo mimi nina familia na tumekuwa na wiki nzima kwa ajili ya semina ya vijana, na vijana natumai ya kwamba wamebarikiwa katika semina, na wale ambao kuhudhuria wamepoteza mengi, kwa maana kuna mengi ambayo wangeweza kujifunza, lakini natumai ya kwamba mtafuatilia katika mtandao, lakini pia ujue mtandao huo unakatakata saa zingine. Kwa hivyo kuwa hapa na kusikiza inakusaidia zaidi. Basi ningependa tuweze kuingia katika neno la Mungu ili tuweze kujifunza kwa muda ambao si mwingi sana. Nimefahamishwa ni lisali moja. Ningependa hilo lisali moja nilitumie vizuri, maana mimi ni mtu wa maneno mengi tukiingia katika neno la Mungu, lakini mimi ni mtu wa maneno machache nikiingia katika mambo ya kidunia tu, mambo mengine ya kawaida. So ukitaka tuongee sana, wewe anza kuleta mambo ya Mungu, utashangaa hata masaa 5 sichoki nikiongea mambo ya Mungu. Basi naomba tuchukue Biblia zetu. Natumai ya kwamba kuna Biblia, una kalamu, una mahali pa kuandika, yaani daftari. Maana naamini ya kwamba baada ya kuandika utaenda kuchunguza baadaye, utakuwa kama watu wa Beroya, walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, maana walichunguza maandiko kila siku, wale mambo hayo kama ndivyo yalivyo. Lakini kuna wengine ambao wamebarikiwa na akili ambayo ni pana sana, ambao wana akili kwa akili zao, na baadaye wanaweza kaa chini wanatafakari kile ambacho wamejifunza na wanakumbuka kila kitu ambacho Waliweza kufundishwa, wako na akili hata zaidi ya kompyuta. Na hivyo nashukuru kwa ajili ya watu kama hao ambao wamejaliwa hiyo. Pia naomba niseme ya kwamba hii si Biblia takatifu, inaitwa simu takatifu, si ndio? Ambayo iko na Twitter, Instagram, Facebook, WhatsApp. Na katika hali hiyo naomba tafadhali, vile mtumishi alisema, weka flight mode ama uweke do not disturb ama zima simu kama haitumiki kwa saa hii, ama uweke silent mode. Basi natumaini na msomaji. Naomba niseme ya kwamba wana matengenezo tumedai kwa vinywa vyetu kuwa ni wana matengenezo na tumetengeneza mambo mengi, na kila mmoja hapa aliye hapa, wengi wao wanajiita wana matengenezo ni kwa sababu wamejitenga na madhehebu ambayo yameasi. Wengine wamejitenga na kanisa Katoliki la Roma, maana wanasema kanisa hilo limeasi. Wengine wamejitenga na makanisa ya Kiprotestanti ambayo yanaonekana kwamba yameasi na yameondokea ukweli wa wakati ambao tunaishi. Wengine wanasema tumejitenga na nominal Adventist ama Waadventista wa Sabato kwa jina, na wakaamua ya kwamba hawezi kukumbatia na kukubaliana na wale ambao wanaondokea ukweli. Na ndio maana ni kweli 3SM, msomaji weka huko 3SM, kitabu ambacho kinaitwa Select Messages Book 3 page 412 and paragraph, naomba niangalie paragraph ngapi?
3SM.
2 hapa ama 3. Yenye inasema unify unify. Na nataka nianze kwa njia hiyo. Nataka nianze kwa njia hiyo. Msomaji umefika
3SM 312
412 msomaji.
412.2 inasema dot 1 inasema the last great conflict.
Ndio. Nataka mahali inaanzia testing message.
Inasema
Inasema we have a testing message to give,
We have a testing message to what? To give. Tuna ujumbe ambao unaenda kujaribu watu wote duniani ambao tunafaa kupeana. Nipe habari.
and I am instructed to say to our people,
Na nimeamrishwa niseme kwa watu wetu
unify, unify.
ati unganeni, unganeni.
But we are not to unify with those who are departing from the faith,
Lakini hatufai kuungana na wale ambao wanajitenga na nini? Na imani. Hatufai kuungana na wale ambao wanajitenga na nini? Na imani. Nipe habari.
giving heed to seducing spirits
Wanaosikiliza roho zidanganyazo, ndiyo,
and doctrines of devils,
na mafundisho ya mashetani,
with our hearts sweet and kind
tukiwa na mioyo yetu iliyo safi na tamu, ndiyo, na kweli ya kweli,
and true, we are to go forth to proclaim the message,
tunafaa kwenda mbele na kutangaza ujumbe ambao Mungu ametupatia,
giving no heed to those who lead away from the truth.
na hatufai kusikiliza wale ambao wanatuelekeza tuondokee nini? Ukweli. Hatufai kuwasikiza wale ambao wanatuondoa mbali na kweli, wale ambao wanatusukuma tuondoke mbali na kweli, hatufai kuwasikiza hao. Na ndio maana tukajitenga na kanisa la Roma, maana kwa muda mrefu kanisa hilo limeasi. Ndio maana tulijitenga na makanisa ya Kiprotestanti ambayo yameasi, yamekataa amri ya Mungu hata Sabato. Na ndio maana tukajitenga na Waadventista wa Sabato kwa jina. Ni jina wamebaki nayo. Wapi imeandikwa ni jina wamebaki nayo? Imani waliondokea. Naomba nipatie kwenye kitabu ni kile cha maandiko ya wale Early Writings, ukurasa 261 paragraph 1, page 261 paragraph 1. Na ndio maana tulijitenga na wao, na ile tukaitwa na matengenezo. Unajua labda kuna mtu ako hapa ajui kwa nini kuna Waadventista Sabato ambao wako chini ya General Conference na kuna Waadventista Sabato ambao ni wana matengenezo. Mwalimu ambaye anaitwa Johnston alituambia kwamba kuna Wayahudi ama Waisraeli na kuna Waisraeli kweli kweli. Kuna Waisraeli kweli kweli. Kwa nini tofauti hiyo? Msomaji nipe habari.
Inasema Early Writing 261.1, I saw that God has honest children among the nominal Adventists
Inasema nilionyeshwa ya kwamba Mungu ana watoto waaminifu miongoni mwa nani? Mwa Waadventista wa jina. Kwa hiyo ana watoto waaminifu wako huko, hawajajua ukweli, lakini ni waaminifu wako huko Waadventista. Kuna watoto wa Mungu miongoni mwa Waadventista kwa jina. Alafu
and the fallen churches,
na pia kuna watoto wa Mungu katika makanisa yaliyoanguka. Hata katika kanisa Katoliki kuna watoto wa Mungu wako huko. Hata miongoni mwa makanisa ya Kiprotestanti ya Jumapili kuna watoto wa Mungu waaminifu wako huko. Wako. Lakini ujue cha ajabu pia kuna wana matengenezo ambao si waaminifu. Kwa hivyo kuna hatari kuwa mwana matengenezo na si mwaminifu, wakati bado kuna watoto wa Mungu wako katika makanisa yaliyoanguka na ni waaminifu katika kile ambacho wanajua. Mungu ana watoto wake huko na ambao wakiwa huko ni waaminifu katika kile ambacho wanafanya nini? Wanajua. Na kuna wale ambao katika kanisa la Waadventista kwa jina na ni waaminifu kwa kile ambacho wanafanya nini? Wanajua na wanakishikilia kwa nguvu. Lakini tunaambiwa hivi, soma tusikie.
and before the plague shall be poured out,
Na kabla mapigo kumwagwa,
ministers and people be called out from these churches
ministers. Kwa hiyo kuna watumishi ambao wataitwa, kuna watumishi, inamaanisha kama kuna watumishi na watu ambao wataitwa kutoka katika makanisa hayo, makanisa yaliyoanguka ya Jumapili, kuanzia kanisa Roman Catholic na mpaka makanisa ya Kiprotestanti ya Jumapili, na pia Waadventista kwa jina wataitwa. Inamaanisha kwamba kuna wale ambao tayari wametoka, wanafaa kuita wengine. Tuko pamoja eh? Ama wataitana wakiwa ndani? Inamaanisha kuna wale ambao tayari wametoka, wanafaa kuita wengine, wanafaa kuita wengine. Nipe habari.
and will gladly receive the truth.
Na baada ya kuitwa watapokea ukweli kwa furaha. Ni kwa sababu jua ukweli, hawakusikia wito huo. Ni baada ya kusikia wito watapokea ukweli kwa furaha. Nipe habari.
Satan knows this, and before the loud cry of the third angel message is given,
Na shetani anajua hivyo. Na kabla ya ujumbe wa malaika watatu kupeanwa, hati kabla ya kilio kikuu cha ujumbe wa malaika wangapi? Je, swali, leo tunaishi kipindi ambacho ujumbe wa malaika watatu umeanza kufura na kuelekea kwenda kwa kilio kikuu. Tuko pamoja?
naam, kwa kipindi hicho,
Tuko kipindi hicho. Na tunaambiwa kwamba kabla ujumbe wa malaika watatu kupeanwa kwa kilio kikuu, nini kitafanyika? Soma tusikie.
he raises an excitement in these religious bodies.
Analeta msisimuko ndani ya hayo makanisa, ndani ya hizo dini, ndani ya hizo miili ya kidini, analeta msisimuko huko. Ndio maana unasikia ndani ya hayo makanisa wanasema kuna kucheza kwa ajabu, na wanakatika sana misisimuko. Ndio maana unasikia ndani ya makanisa unasikia he, ha, he, ha, ta, wameleta misisimuko ha, ha, ha. Unaweza fikiria umeingia kwa jeshi, na si jeshi, ni kanisani. Lakini kuna watoto waaminifu wako huko, bado hawajasikia ukweli, na shetani anajua kabla ya kilio kikuu, kabla ya kilio kikuu kupeanwa, anajua kuna watoto wako huko, na ili awateke na awanase, ataleta msisimuko. Sasa misisimuko ndio imekamata watu wengi ndani ya makanisa, si ukweli umewakamata, wamekamatwa na misisimuko. Leo kuna kijana amekwama huko kwa sababu ya Pathfinder marching, kwa sababu ya drills, kwa sababu ya kufanya kama jeshi he, ha, ha, he, ha. Na bado huyu anatarajiwa pia ujumbe wa malaika watatu. Sijui kama ujumbe wa malaika watatu unahusiana na kutoa sauti za he, ha. Hiyo ndio kilio kikuu cha ujumbe wa malaika watatu, si ndio? Kwa hiyo kuna watoto waaminifu wako huko hawajajua ukweli, lakini shetani kabla ya kilio kikuu kupeanwa anajua. Baada ya kujua anafanya nini? Analeta msisimuko ndani ya hiyo miili ya kidini, analeta msisimuko, alafu
That those who have rejected the truth may think that God is with them.
Ili kwamba wale ambao wamekataa ukweli watafikiria kwamba Mungu bado ako nao. Watasema bado Mungu ako pamoja na sisi. Kwa hiyo nataka kuniambia hii kukatika yote ni ya bure. Hii kucheza ambayo ni kucheza ya ajabu. Nataka kuniambia Yesu hayuko katikati yetu. Wanaitisha roho. May the spirit of the Roho wa Mungu shuka, na anaanza kushuka, na akishuka anakuja na fujo, anakuja meza, viti, watu wanaanguka, toka stoki. Misisimuko inakuja ndani ya miili, ndani ya hiyo miili ya madhehebu inakuja, lakini bado ana watoto waaminifu Mungu ndani ya hiyo miili ya kidini ambaye ni asi. Ako nao, ako nao. Lakini shetani anajua, na kwa sababu hiyo analeta misisimuko ili awanase na wateke, ili wale ambao wamekataa ukweli wafikiria kwamba Mungu bado ako pamoja nao. Nipe habari.
He hopes to deceive the honest
Anataka kuwadanganya hata ikiwezekana hata wale ambao ni waaminifu. Soma tusikie.
and lead them to think that God is still working for the churches.
Alafu atawaelekeza wafikiria kwamba bado Mungu anafanya kazi na nini? Na makanisa. Na kumbe Mungu hayuko huko, afanyi tena kazi na makanisa, anafanya kazi na masalio. Kipindi cha duniani Mungu atachukua kazi mikononi mwake, na wale ambao watakuwa wanaangalia watakuwa wanasema ama wanaona kitu ya ajabu, watakuwa wanashangaa. Maana wale ambao watakubaliwa kupeana ujumbe wa mwisho duniani watakuwa wanaonekana ni kana kwamba wafalme. Sikiliza wapendwa, endelea kusoma tusikie.
But the light will shine,
Lakini nuru itang'aa,
and all who are honest will leave the fallen churches.
na wale ambao ni waaminifu wataacha makanisa yaliyofanya nini? Yaliyoanguka, ambao shetani ameleta msimuko huko, na wengi wakadanganyika, wakafikiria Mungu bado anafanya kazi na hayo makanisa. Watatoka kama wataendelea kukaa huko, watatoka. Barikiwa, barikiwa. Na kama uko hapa na bado hujatoka, unahitajika kutoka haraka. Msomaji, wachana ama malizia.
Now, and take their stand in the remnant.
Na watasimama ama watachukua msimamo wao na nani? Na masalio, the remnant.
Masalio.
Kwa hivyo Mungu ataendelea kufanya kazi tena na makanisa, atafanya na masalio, anafanya na the remnant, masalio. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Kwa pamoja.
Na ndio maana tumekanywa vikali, tukaambiwa katika kitabu ambacho kinaitwa Maandiko Awali, ukurasa wa 124. Ninakuja kwenu wana matengenezo, ambia mwenzako nakuja kwako.
Nakuja kwako.
Asoma
Inasema katika Early Writing
ukurasa wa 124 ubeti wa 3.
124.3 inasema, I was shown the necessity of those who believe that we are having the last message of mercy
.3. Ubarikiwe. Nilionyeshwa kwamba wale ambao wanaamini tuna ujumbe wa nini? Wa mwisho duniani wa rehema, ndio
being separate from those who are daily imbibing new errors.
wakiwa wamejitenga na wale ambao wanaendelea kunywa mafundisho mapya ama kuendelea kunywa uongo mpya kila siku. Daily imbibing errors. Endelea.
I saw that neither young nor old
Nilionyeshwa kwamba si wazee wala si vijana
should attend their meetings.
wanafaa kwenda katika mikutano. Hakuna kijana wala mzee anafaa kwenda katika makusanyiko yao, katika makambi yao, katika makanisa yao, mahali popote wamekusanyika, vijana wala wazee hawajakubaliwa na Mungu kwenda katika hiyo. Hakuna kijana wala mzee anafaa kwenda katika makanisa ya Jumapili ambayo yameanguka katika mikusanyiko yao. Hakuna kijana wala mzee anafaa kwenda katika kanisa la Wasabato ambalo ni la jina kwenda kusikiza mafundisho ya uongo. Hakuna hata mmoja anafaa kukubaliwa kwenda huko, na Mungu amekukataza, hufai kwenda huko. Ni afadhali kaa nyumbani kama mahali unaishi hakuna matengenezo karibu. Kaa hapo, soma Biblia, tafuta hata marafiki ambao mnaweza soma Biblia na wao na kuimba nyimbo siku ya Sabato. Fanyeni ibada hata kwa nyumba. Kwani si kulikuwa na home churches katika Biblia?
Naam.
Si kulikuwa na ibada kanisa ya nyumbani?
Naam.
Sikulikuwa. Kaa na familia yako, fanyeni ibada kwa nyumba, kama hakuna wana matengenezo wanaokusanyika mahali karibu, kuliko kwenda kusikiza uongo na kwenda kuangalia kituko na misisimuko ya watu ambao wamekataa ukweli.
Kuliko.
Kwa pamoja, Mungu anakukataza kwenda hapo.
Naam.
Soma tusikie.
For it is wrong to thus encourage them while they teach error.
Si vema kwenda kuwatia nguvu wakati wanafundisha uongo. Ukienda huko unawatia nguvu. Ati unawatia nini? Anasema kama mtizia hapo hapa sasa, hatuko sawa tu. Hakuna shida. Lakini ukitoka hivi, unasema kwa nini Mtisia alitoka? Wanaanza kutafuta Mtisia, ulitoka kwa nini? Hapo ndio mahubiri inaanza. Nyinyi mmeanza. Mliondokea fundamental principles, mkaleta fundamental beliefs. Mlikataa Mungu wa pekee wa kweli wa Biblia ambaye anamwona Yesu Kristo aliye na roho wake, alafu mkaleta Mungu wa utatu ambaye mnasema Mungu huyo ana nafsi tatu, wakati Mungu ana nafsi ngapi? Moja. Ambaye huyo Mungu anasema usio na miungu mingine ila mimi. Alafu nyinyi mnasema huyo Mungu anafaa kusema usio na miungu mingine ila sisi. Tuamini nini ama tuamini Biblia? Hiyo ni swali unamuuliza, alafu anabaki kudua. Na hiyo Adventista nimekuwa hiyo miaka yote, unamaanisha tulikuwa tunaabudu Mungu wa uongo? Ni kweli. Namwambia iko hivi. Hizo fundamental principles ziko wapi? Namwambia ndio hizi. Mbona ulitoka Mtisia? Unamwambia nyinyi mliondokea foundational truths ambazo tulipewa. Tuliambiwa tusiondokee platform ya 1840 mpaka 1844, na tulimepewa mbao mbili ya 1843 na 1850 ambayo iko na unabii wa Biblia wa mwisho duniani na kuonyesha historia ya wa Sabato, mahali walitoka na mahali wamefika na mahali wanaelekea. Tuko pamoja? Na kuelewa matukio ya mwisho duniani. Maana huwezi kuelewa matukio ya mwisho duniani. Angalia huyo. Mwambia mwenzako ndio mtumishi anaanza.
Ndio mtumishi anaanza.
Mtumishi ndio anaanza. Mwambie hivi.
Ndio mtumishi anaanza.
Haya, keti vizuri. Mwambie keti vizuri.
Keti vizuri.
Sikiza Mungu akiongea na wewe.
Sikiza Mungu akiongea na wewe.
Mwambie vizuri. Mwambie sikiza Mungu akiongea na wewe. Asikiza. Kwa hiyo wapendwa, hatufai kwenda mahali watu wanafundisha uongo. Wanafundisha uongo, na hatufai kuungana na wao. Msomaji, malizia nukuu.
Inaendelea ikisema, while they teach error that is deadly poison to the soul.
Safi. Yaani wakati wanafundisha era ama uongo ambao ni sumu kwa nafsi, usiende kuwatia nguvu wakati wanafundisha sumu. Na hiyo nukuu inamalizia kwa kusema kama Mungu hajakutuma uende ukafundisha huko, usiende. Kwa hiyo kama utaenda huko, enda ni kwa sababu umeitwa kwenda kufundisha. Na ukienda huko waambie ukweli vile ulivyo. Lakini usiende kuketi hapo wasikize. Ukiwa unajua ukienda huko atakupea nafasi ya kufundisha, usiende huko. Lakini kama ataenda kukupea nafasi ya kufundisha, sasa fika hapo waambie nyinyi mliondokea ukweli, waulize where are the foundational truths za 1840 mpaka 1844, first, second and third angels what?
Messages.
Message. The message which was given by Millerite movement and afterward ikaingia the third angel's message from 1844 October 22nd. Waulize ujumbe iko wapi? All the messages given 1840 to 1844 must be made possible now, for there are many who have lost their bearings.
4. Now. Bear.
The message should go to all churches. 21 MR 437.1. Paragraph 3, it says, aminasema, the message was given and there should be no delay in repeating what?
20.
The message. Kwa hivyo ujumbe ambao ulipeana kutoka mwaka 1840 mpaka mwaka 1844 unafaa kupeanwa tena saa hii, na jumbe hizo zinafaa kuenda makanisa yote. Paragraph 3 inatuambia kwamba ujumbe ulipeanwa na hatufai kuchelewa kurudia hiyo juu.
Jumbe.
Waulize hizo jumbe mko nazo?
Kwa nini mliondokea watu wa Sabato? Kwa nini mliondokea jumbe ambazo tunaambiwa tusiondokee? Kwa nini mliondokea nini? Kwa nini mliondokea? Mbona mnaondokea jumbe ambazo Mungu ametupatia? Mbona mliondokea? Mbona fundamental principles ambazo Mungu alipeana katika hekima yake? Katika kitabu ambacho kinaitwa 1SM 204 and paragraph 2,
1SM.
204 and paragraph 2 inatuambia kwamba the animal souls are so to bring in the position that a great reformation to take place among Seventh Day Adventists, and that that reformation would consist in giving up the doctrines which stand as the pillars of our faith.
7. The pillars. Faith.
Unaona? Kwa hiyo adui wa nafsi ataleta dhana ya kwamba matengenezo makubwa yanafaa kufanyika miongoni mwa jamii, na ya kwamba matengenezo hayo yatahusika katika kuondokea mafundisho ambayo yanasimama kama nguzo za imani yetu. Tunaambiwa and engage in a process of what?
Reorganization.
While this reformation will take place, what will result? The principles of truth that God in his wisdom has given to the remnant church would be discarded.
Church discarded.
Watatupilia mbali mafundisho ambayo Mungu alipeana katika hekima yake kwa kanisa la Masalio, na wanatupilia mbali principles of truth.
Salio.
Tunaambiwa the fundamental principles would be accounted as error. Watahesabu ya kwamba fundamental principles ni uongo, alafu analeta fundamental beliefs. Na hivyo ndio kanisa Sabato walifanya mpaka leo. Kanisa Sabato waelewe ya kwamba walibadilishiwa imani na wakaletewa dini mpya. Tunaambiwa kwamba our religion would be a new organization would be established.
Changed.
Wanatuondolea dini, wanatuletea dini mpya, wanaondoa mfumo ule wa wana matengenezo, wale pioneers, wanatuletea mfumo mwingine. Kwa hiyo the remnant should go back to the fundamental principles, yaani masalio wanafaa kurudi back wakubaliane na fundamental principles, si fundamental beliefs at 28 fundamental beliefs. Alafu kibatizwa unaambiwa, je, unaamini? Kiapo cha kwanza, je, unaamini kuna Mungu mmoja, nani? Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nafsi tatu za milele. Hivyo ndio naamini. Wakati yule aliyekuwa anabatizwa katika Biblia alikuwa anaitwa Ethiopia kwa mfano. Wakati alikuwa anaenda kubatizwa, aliambiwa na Filipo, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akamwambia, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa nani? Kwa hiyo kibatizwa unafaa kuamini Yesu Kristo ni mwana wa nani?
Mungu.
Si kuamini ya kwamba Mungu mmoja ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu
Roho.
Ni kuamini Yesu ni mwana wa Mungu, maana yake kuna Mungu, Yesu ni mwanawe. Na Yesu akiwa ni mwana wa Mungu ana jina la nani? La baba yake. Si kwamba Yesu ndiye Mungu, ni jina la baba yake ako nalo, na pia ana sifa za baba yake. Kwa pamoja?
Naam.
Ni kama vile ukiniita Kilonzo, unafikiria mimi ndio naitwa Kilonzo? Hii itanifanya nisiitike. Lakini si yuko hapo. Lakini maana umejitenga, pia unahitajika kujitenga na uasi na uovu. Kwenye kitabu kile cha Efeso 5, si umejitenga na madhehebu, umekuja hapo ukajiita mwana matengenezo. Mbona bado hujajitenga na maovu ya dunia hii? Mbona hujajitenga na dunia? Mbona bado unavaa kama dunia? Mbona bado unakula kama dunia na unajiita mwana matengenezo? Kwani kuwa mwana matengenezo ni kujitenga na madhehebu ambayo yameanguka peke yake? Na wauliza watu wa Efeso 5:11, mtumishi ubarikiwe.
Waefeso 5:11, Biblia inasema, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa giza,
Na iseme, wala msikubali kushirikiana na matendo yasiyofanya nini?
yasiyozaa ya giza,
Yasiyozaa ya giza, bali tulia, bali myakemee.
bali myakemee.
Kwa hiyo sisi hatufai kushirikiana matendo ambayo hayafai ya giza, tunafaa kuyakemea. Tunafaa kuyakemea. Ndio maana wakati mwingine nikakwambia kwamba better is open rebuke. Ni afadhali kukemewa kwa wazi Kuliko yule ambaye kuna upendo wa siri. Methali inasema, inatuambia, the wise man said, better is an open rebuke. Afadhali mtu ambaye anakukemea uko wazi na anakwambia unafanya ni makosa kuliko yule ambaye anakuonyesha upendo. Ati usijali dada yetu, tunaenda mbinguni. Usijali vile unavaa, haina shida. Mungu angalii mavazi. Wewe kama Mungu angalii mavazi, mbona alipopata Adamu na Hawa wamejitengenezea mavazi wakajivalisha, mbona aliwatengenezea mavazi mengine? Hata wao wenyewe walijua kwamba wako uchi kwa hiyo mavazi ambayo walijitengenezea. Kwa hiyo leo ukivaa mavazi ambayo Mungu hajaelekeza uvae, wewe uko uchi. Ndio maana unaona mwingine anaenda akifanya hivi. Nini kinamwambia? Bado uko uchi. Hata dhamiri yake inamwambia ako uchi, ako uchi. Mwingine anaketi alafu anachukua Biblia anaekelea hapa. Dhamiri inamwambia kabisa ako uchi. Ya kwamba hiyo nguo amevaa si nzuri. Kama ingekuwa nzuri angevaa nguo hata kiketi, hahitaji hata kuwekelea kitu hapo. Anabeba kaleso anaekelea hapa ama kakitambaa. Anaekelea ama Biblia anaekelea hapa. Na hiyo Biblia inamwambia baba Bwana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa umeanzana na sisi, ulikuwa unaenda vizuri na tuambia tutoke kwa nuru. Si umetoka uko hapa? Mbona bado unaendelea kushikana uovu? Mbona? Mbona? Kitu ambacho kinatusumbua kama wana matengenezo, na hapo ndio naanza topic. Somaji.
Naam.
Ni kukosa kuwa na upendo wana matengenezo. Wana matengenezo wana upendo. Hebu nipe kitabu cha Yohana 15. Unajua Yesu alisema amri ya kwanza ni hii na iliyo kuu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote na nguvu zako zote. Hii ndio amri ya kwanza iliyo kuu. Ya pili anafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi Mathayo 22:36.
yako.
Ama nimekosea? Uko sawa?
Inasema
Wacha, mimi siko hapa, nilishapita huko. Basi kisa rafiki, kile ambacho kinasumbua na matengenezo ni kutokuwa na upendo. Nini kimefanya uache mke wako na hujapata na uzinifu? Nini kinafanya uachane na mume wako na hujapata na uzinifu? Ni nini? Na wewe ni mwana matengenezo, nini kimefanya uachane naye? Nini kinakufanya unadhulumu mke wako? Unajua nilikuwa nawasikiza wakati hata mimi najisikiza nikiimba, nikasikia tunaimba vizuri. Ati chakula ni kitamu panapo. Ati vitu vyote ni sawa panapo pendo, kila sauti tamu panapo pendo. Swali, sauti yako ni tamu kwa mke wako? Sauti yako ni tamu kwa mume wako? Kuna upendo? Bado unaendelea kuimba ya kwamba kuna amani nyumbani panapo upendo.
Pendo.
Swali, wewe kwako kuna amani ama wewe unakosesha amani kwa nyumba yako? Kuna upendo? Hiyo kisirani uko nayo, una upendo na mke wako? Hiyo kisirani uko nayo, una upendo na mume wako? Kuna watu wanasema, na sijui hiyo slogan watu walitoa wapi? Ati wanawake si wa kupenda, wanawake kazi yao ni kutii tu peke yake. Nani nilikwambia? Patie kitabu cha Tito. Soma 2:5. Ulitoa wapi ya kusema ati wanawake hawafai kupenda waume zao? Hawafai, hawana upendo, hawafai kupenda. Mwanaume anafaa kupenda mke wake na hata mwanamke anafaa kupenda mume wake. Na wote wawili wanafaa kupenda watoto wao. Hebu soma andiko msomaji kwa haraka.
Inasema Tito 2:5.
Ndiyo.
Inasema na kwa kuwa wenye kiasi.
Kuna andiko natafuta Tito ngapi? Ama mo? Soma 4, anza 3.
Inasema
ndiyo.
Kuanzia 3 inasema Vivyo hivyo na wazee wa kike
ndiyo.
Wazee wa kike, yaani ngoja.
Wawe na mwenendo utakatifu.
Kuna mwingine anasema hao ni wanawake elders. Pana, Kiingereza inasema the aged, wale ambao wana umri, wale ambao wana umri katika ndoa ni the aged. Si wanawake elders. Ndio kuna mwingine ataanza kusema hapa ni wanawake elders. Angalia hapa aged women. Si wanawake elders, wazee wa kanisa. Endelea na andiko.
Inaendelea ikisema, vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu,
Safi. Wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe na wakusingizia.
wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema mema, ili wawatie wanawake vijana akili,
Twende. Wanaofundisha nipe habari, ili wawatie wanawake vijana akili.
wawapende waume zao, wawapende waume zao, wawapende waume zao, wawapende waume zao,
Ati ati ati. Kwa hiyo wanawake vijana wanafaa kupenda, na kama wale wanawake wazee kama wanaofundisha wanawake vijana kupenda waume zao, inamaanisha hata wao wale wazee wamependa hivyo.
waume zao, waume zao.
Kwa hiyo hata wanawake wanafaa kupenda waume zao, si wanaume peke yao wanafaa kupenda. Na ndio maana msingi wa mbingu ni upendo. Hata Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda hata akamtoa mwanawe ili kila mwaminie asipotee bali awe na nini?
Ulimwengu wa pekee asipotee na uzima wa milele.
Kwa hiyo kila decision unayomake, yaani kila uamuzi unaofanya unafaa kuwa na upendo ndani yake. Kwa pamoja, watu wa Mungu.
Naam.
Je, ni upendo na kusukuma katika maneno ambayo unatoa katika kinywa chako? Ni upendo na kusukuma katika yale matendo ambayo unafanya hata katika familia yako? Je, ni upendo unakusukuma katika uamuzi ambao unafanya kila siku? Ni upendo. Maana Paulo anasema katika kitabu cha Warumi 15 mstari wake ni wa 8, anasema msiwe na kitu chochote isipokuwa kufanya nini?
Kupendana.
Maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria.
Sheria.
Maana kule kusema usifanye nini?
Usizini,
Usizini, usiue, usiibe, usishuhudie jirani yako uongo, na ikiwemo amri nyingine yeyote imejumlishwa katika neno moja, mpende jirani yako kama nafsi
usitamani yako.
Every decision we make should be guided by the principle of heaven, and that is love. Huwezi kusema amen maana hujaelewa bado, lakini utaelewa baadaye.
Amen.
Hata vijana wanapochumbiana, kile kinafaa kukusukuma ndani ya moyo wako ni nini?
Upendo.
Ni upendo. 15:12 kitabu cha Yohana Injili.
15:12 Yohana inasema, amri yangu ndiyo hii, mpendane, mpendane, mpendane,
Ndiyo. Amri yangu ndiyo hii. Ati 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 amri yangu ndiyo hii. Mfanye nini? Kwa hiyo Mungu anataka ili kwamba tabia yake ya upendo idhihirike kwetu.
mpendane.
Tuko pamoja?
Naam.
Mpendane.
Kama nilivyopenda ninyi, kama nilivyowapenda ninyi,
Ati kama kwa hiyo tunafaa kupendana sawa na vile Yesu alifanya nini?
alivyotupenda.
Alivyotupenda. Lakini mimi nataka nikuhakikishie watu wengi leo hawana upendo. Hata katika decision ambazo wanafanya hawana upendo katika kile ambacho wanaamua. Hawana upendo, wanaamua bila upendo. Na wana mateso wengi, kile ambacho wamekosa nini?
Upendo.
Ni upendo. Sasa wacha nikuonyeshe vile watu wamekosa upendo katika maamuzi ambayo wanafanya kila siku, katika kuongea kwao, katika kutenda kwao, kwa sababu tunaambiwa katika kitabu ambacho kinaitwa Adventist Home, ukurasa wa 50, weka hapo na ubeti wa kwanza, Adventist Home page 50 paragraph 1 inatuambia kwamba love is a precious gift from Jesus. Love is a precious gift which we receive from who? Jesus. Ya kwamba upendo hautokani na mwanadamu. Hakuna mwanadamu aliye na upendo, hakuna. Wanadamu ni katili, wanadamu wamejawa na ubinafsi, wanadamu wamejawa na kujipenda mwenyewe, wanadamu wana upendo, hawana. Hiyo ni gift. Upendo wa kweli si wenye wanadamu wako nayo. Wanadamu wako na kitu kinaitwa hisia. Hisia, unajua hisia?
Naam.
Nahisi ninampenda na umpendi. Cha ukweli umpendi. Ndio unapata kijana anaambia msichana, ninakupenda, ninakupenda, ninasikia kukufa hata nikikuona. Si ukufe. Hiyo si upendo.
Hii inaitwa hisia. Wanasema love is blind. Hiyo ni slogan ya dunia. Upendo si blind. Sasa sikiza. Pure and holy affection is not a feeling but a principle. Kwa hiyo upendo ni principle, it is not feeling.
Principle
Upendo si hisia ati vile nahisi napenda huyu msichana, nahisi huyu kijana nampenda, nasikia siwezi kula, hata silali, nakosa usingizi. Hiyo ni hisia, si upendo. Ukiwa na upendo unafaa kulala vizuri, kwa sababu ukikosa kulala vizuri unavunja sheria ya nini?
ya afya.
Na hiyo si upendo. Maana upendo wa Mungu wa kweli ambao unatoka na Kristo, unataka utunze mwili wako kama hekalu la Mungu, maana unataka utunzie mwanaume mwili, unataka utunzie mwanamke mwili, apate mwili ambao uko na afya.
Afya.
Unasema silali. Hiyo si upendo, hiyo ni hisia. Ni hisia. Sijui walimu wavyo atatuambia hiyo ni homo ni gani. Nasumbua watu. Those who are actuated by true love are neither unreasonable, unreasonable nor blind. Kwa hiyo wale ambao wanaongozwa na upendo wa kweli hawafanyi nini?
Sio vipofu,
Si vipofu na
wasio na akili. Inasema kwa Kiswahili, upendo ni zawadi ya thamani kutoka kwa Yesu.
ndiyo.
Upendo ni zawadi ya thamani ambayo tunapokea kutoka kwa Yesu.
Endelea. Ndiyo.
Upendo safi na mtakatifu sio hisia, lakini ni kanuni.
Ndiyo.
Wale wanaochochewa na upendo wa kweli si watu wasio na akili wala vipofu.
Ndiyo. Si mtu ambaye arison ana akili na si kipofu. Yaani mtu ambaye anaongozwa na upendo wa kweli ana akili timamu. Anaelewa principles gani zinahusiana na upendo na upendo.
Upendo inaendelea ikisema, kuna upendo mdogo wa kweli, wa kweli wa kujitolea na safi.
Ndiyo. Ndiyo.
Makala hii ya thamani ni nadra sana. Mateso huitwa upendo, kukuzwa na kulishwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Mioyo ya upendo, maneno ya ukweli ya upendo yatafanya familia zenye furaha na kuwa na ushawishi mkubwa kwa wote wanaokuja ndani ya nyanja za ushawishi wao.
Ndiyo. Unaona? Kwa hiyo ukiwa na upendo hata nyumbani kwako, unakuwa hata na ushawishi wa watu wengine. Hata wengi wanatembea kwako, wanaona kweli hiyo nyumba iko na upendo. Tuko pamoja? Lakini niambie, ati wewe ndio nyinyi mnapiga nduru usiku. Ati unapata mama anachapa mume wake akipiga nduru ili onekane ni anachapa. Ama mwingine mzee ndiye anang'oa mama meno mbele ya watoto. Wewe unataka kuniambia majirani watakuja hapo, si ndio? Watakuja kuchukua mienendo yenu na tabia yenu nzuri, vile mnaonyesha mfano bora kwa familia, wana matengenezo, si ndio? Ama anakuja kusema hiyo wewe utaua, wacha utaua. Hapo bado huyo mwenye amekuja kukuambia ngoja utaua mke wako, ndio unataka bado umhubirie amini, akuje kwa matengenezo, si ndio?
Hapana.
Si ndio? Ni upendo unatuongoza watu wa Mungu katika kufanya na kufanya uamuzi zingine. Achana na hiyo. Naomba nipatie na naomba nisome nukuu kadhaa alafu nirudi kwa Biblia na nimalize. Maandiko yanatuambia kwamba mwanaume anafaa kupenda mke wake. Je, unaweza penda mke wako uende nje ya ndoa ukaache mke wako hapo kalala na mwanaume mwingine? Wewe unaweza kubali wewe ukiwa mwanaume, wewe ukiwa mwanamke, wewe ni mwanaume saa hii, ungeuka kuwa mwanamke na mke wako akwe ndiye mume wako. Wewe unaweza kubali mume wako, mke wako afanye hivi? Huyu mwenye ni mke wako unaweza kubali kwa mume wako afanye hivi? Aende nje na kwa sababu ndiye kichwa, akikuja kwambie unaniambia nini kama umechoka na mimi nenda kwenu. Unaweza fanya hivyo? Unaweza fanya hivyo? Unaweza kubali kitu kama hiyo? Wapendwa, tunafaa kusukuma na nini? Na upendo. Lakini leo upendo umeondoka miongoni mwetu kama na matengenezo, hatuna upendo. Ndio maana unaona unajibu mke wako kukaidi na ukali mwingi badala ya kumjibu kwa upendo.
Ndio maana unajibu mume wako kwa ukali na kelele, wala kunyenyekea na kumjibu kwa upole. Nini hiki kinakufanya mume wako akikuuliza mbona hukufanya hiki na nilikwambia ufanye, mbona unamwambia huoni mtoto wako vile amenisumbua, mbona unamwambia hivyo? Ndio inafurahisha mume wako, si ndio? Ndio atacheka na ukimwambia hivyo, si ndio? Hata maandiko yenyewe kwenye kitabu cha Methali 14 mstari wa kwanza, 15:1 Methali inatuambia kwamba jawabu la upole ungeuza hasira, lakini neno liumizalo huchochea nini?
Ghadhabu.
Ghadhabu. Kwa hiyo wakati unajibu kwa ukali mume wako, wewe unachochea kofi, itarudia hapo. Ama ushtukie unarudi kwenu bila meno mbili. Unachochea ghadhabu. Jibu kwa upole tu. Shida iko wapi? Mungu katika upendo wake, akiwa na upendo, anachukia kuachana. Wewe mbona unaacha mke wako? Mbona unaacha mume wako? Kama una upendo, mbona unamwacha? Ikiwa Mungu anachukia kuachana, barikiwa. Mbona unaacha mke wako? Mbona unaacha mume wako? Mbona unamwacha? Wewe una upendo wa Mungu mwenye anachukia kuachana, una upendo wake. Si Malaki 2:16 inasema Mungu anachukia kuachana. Na wewe mbona saa hii kijana unapiga hatua ambazo hazifai kuchumbiana na yule ambaye huwezi kumpenda wakati umekatazwa? Unajua kabisa Mungu amepeana maelekezo, akasema enyi waume wapendeni wake zenu.
Wake zenu.
Kama mwanaume anafaa kupenda mke wake, kwa nini unataka kuwa msichana ambaye humpendi? Kwa nini? Kwa nini unadanganya msichana unampenda na humpendi? Ni kutafuta, unatafuta kulala na yeye, na ukimaliza kulala na yeye baadaye upendo unaondoka, maana ni tamaa ulikuwa nayo. Hii inaitwa upendo.
Kama
Wakorintho wa kwanza 13.
Wakorintho wa kwanza 13 inasema, wa kwanza inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu
Anza mstari wa ngapi? Twende. Nijaposema kwa lugha za wanadamu, twende, kama sina upendo,
na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao.
ndiyo,
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi.
ndiyo, safi, ndiyo, kama si upendo, sina upendo, mimi si kitu. Kwa hiyo kama una upendo, hata kama unafanya mambo gani, hata kama unahubiri unabii kama nini, wewe kama una upendo ni bure. That is vanity. Mungu anatafuta upendo ndani yetu, na principle ya mbinguni ni upendo. Na kama una upendo huwezi enda mbinguni. Kama maandiko na mami. Mungu akubariki. Fungua Biblia. Fungua Biblia. Ya fungua. Wapi tunataka kufungua? Tulikuwa tunasoma Wakorintho wa kwanza 13.
Wakorintho kwanza 13.
Kuanzia moja. Tunaweza fungua. Fungua. Fungua mami Biblia, fungua Biblia tafadhali. Fungua. Kwa heshima ndio. Sasa angalia. Kwa hiyo tunahitajika kuwa na upendo. Haiwezekani wewe unajiita mwana mapendezo unasema uko na upendo, hujapata mke wako ni uasherati na uzinifu, na tunasema mwanamke ananipigia kelele ndio maana nimeachana na yeye. Wewe ndio ulioa mwanamke kisirani. Nani alikwambia wewe? Mbona ulipuuza hiyo? Na ndio maana naambia vijana wako hapa, usipuuze tabia yoyote ambayo utavumiliana nayo katika ndoa. Chunguza kwa makini. Tumesoma mambo mengi katikati ya wiki ile, ufuatilie kwa mtandao. Tumeona ya kwamba kama unachumbiana na mtu, kabla hata uanze kuchumbiana na yeye, kwanza mtazame na muangalie vizuri. Tena mkiingia katika uchumba pia endelea kumwangalia na kuangalia tabia zake. Ni afadhali kuvunja uhusiano kuliko kuvunja nini?
Ndoa.
Ndoa. Tuliambia hivyo. Angalia yule mwanamke, na tuliangalia mambo kadhaa. Angalia mtoto, eh? Angalia mtoto. Tuliona ya kwamba kijana ambaye unataka kuoa, angalia kama yule msichana kwanza ana tabia ya utiifu na atakutii. Ukiona msichana hakuheshimu na yeye sikukutii, achana na yeye. Ondokea. Utampima kwa mambo mengi uone kama ni yeye ni mtiifu.
Bora tu asikutii kinyume cha nani?
Cha Mungu.
Cha Mungu. Ukiona si mtiifu, jihadhari na yeye. Ya pili, tuliona wakati unataka kuoa msichana, angalia kama yule msichana anamcha Mungu, na kama hamchi Mungu sio atakucha. Kwanza akishindwa kutii Mungu, hawezi kukutii wewe. Kwani wewe unashinda Mungu? Unamshinda? Unashinda Mungu wewe? Sasa wewe ni nani kama ameshindwa kutii Mungu ndiye atakutii wewe? Mungu anasema vaa kwa adabu, yeye hataki kuvaa kwa adabu, anavaa vile anataka. Ndiye atakutii, si ndio?
Hapana.
Usishuke nywele, anashuka na anashasikia andiko likisoma na anaipuuza. Wewe ndiye atakutii, si ndio?
Hawezi.
Wewe. Angalia bidii ya mwanamke. Tuliona hata Isaka alipoenda kutafuta mwanamke wa kuoa, yule mwenye alienda kutafuta alitafuta bidii ya huyo msichana.
Msichana.
Msichana. Aliona yule msichana Rebeka alinywesha ngamia zake zote. Alikuwa na bidii. Yule mwanamke anafaa kuwa na bidii, na tukasoma Methali 31 kuanzia mstari wa 11 kuteremka. Mwanamke mwema nani awezaye kumuona?
Kumuona.
A virtuous woman. Na tukaona ya kwamba ana bidii na ya kwamba hata anafanya mume wake aheshimiwe hata malangoni. Na tukaona beauty is vain and favor is vain, but a woman who fears the Lord
Shall be.
shall be praised. Yaani mwanamke ambaye anamcha Mungu ndiye atakaye sifiwa.
Sifiwa.
Lakini urembo wa kuonekana na macho, ati size 8, ati dimples, ati mwanya, ati rangi ya mandazi, hiyo yote ni vanity.
Rangi.
Tuliona hivyo. Wacha kudanganywa na vitu hazina maana. Angalia mwanamke ambaye anamcha nani? Mungu. Huyo ndiye atakayesifiwa. Maana mimi nakwambia urembo ni wa muda, na mwanaume ambaye ameoa mwanamke, akiwa mwanamke hata kama mrembo kama malaika, akiwa ni kisirani, aheshimu mume wake, atii mume wake, mwanaume huwa anachukizwa na hiyo, na hata anaacha kuona ile urembo kabisa, haioni tena. Ama anaiona?
Haoni.
Haoni. Haoni. Na ndio maana utaona watakuachanisha hapo na urembo yako, anaenda kutafuta mwanamke mwingine. Naanza kumuuliza, kwani sasa umeona nini kwa huyo? Kwani ana nini huyo amenishinda na nini? Sasa unatembea hata si hata mimi wanaume wananiona. Nyinyi wote mnataka kumkosea Mungu, si ndio? Wazinifu.
Inaendelea ikisema.
Acha. Najua kuna hasira takatifu.
Naam.
Nipatie kitabu kinaitwa Fundamental, kinaitwa FE page 62 paragraph 2.
FE Christian Education.
Ehe.
Inasema katika Christian Education
FE Fundamentals of Christian Education, FE page 62 paragraph 2. Changamka msomaji.
60
62.2.
inasema FE 62.2, the rules of this college strict.
Ndiyo. Inasema, naomba unichukulie mahali nasema young people are sent to school. Teremka mahali pameanza hivyo. Achana hiyo sentensi zingine ziko huko juu kwa sababu ya muda. Barikiwa.
Inasema young people are sent to school by their parents to obtain an education.
Teach. Wewe sikiza vizuri hapa, kuna watoto wako shule hapa. Ati nimeenda university sasa. Wewe sikiza. Young people are sent to school by their to
Parents to obtain an education.
Hapana, walitumwa kwenda kutafuta girlfriend na boyfriend, si ndio?
To obtain an education.
Kwenda kutafuta masomo. Endelea.
Not to flirt with the opposite sex.
Si kuflirt na opposite, lakini leo vijana wengi wako shuleni, sijui mara form 1, mara form 4, ati mara university niko first year, mara niko third year university, hata mara niko college second year.
Sex.
Alafu kazi yake huko shuleni alituma na mzazi akasome, yeye ako huko kufanya nini? Kuflirt na opposite sex.
With opposite sex.
Hatunapata msichana hapa hapa anashikashika, na ni msichana wenyewe ametuma shuleni na baba yake na mama yake akasoma. Badala ya kusoma ni mjinga anaendeleza huko.
Mzazi hajakutuma shuleni uende ukaflirt na opposite sex.
Sex.
Haki kevu unalalia kevu. Haki kevu unashika shika yeye. Wewe flirt, wewe unacheza nini kwa nini? Shule kwa nini? Eh? Haki Mary vile nasikia na wewe. Wewe. Soma.
Inaendelea ikisema, the good of society as well as the highest interest of the students demands that they shall not attempt to select a life partner while their own character is yet undeveloped.
Ndio. Ndio. Well, kwa hiyo mtu akiwa shuleni tabia yake bado haijakuzwa vizuri. Hata akili yake haijakuzwa vizuri. Kwa hiyo anafaa kushughulika na masomo amalize. Si kukimbizana vijana wasichana. Relationship ngapi zinaanza shuleni zinamalizia nini? Kuoana. Kama si kutoka huko kwa na 20 body count ama 10. Jinsi wamenielewa, wazazi hawezi elewa kwa haraka. Eh? Natoka huko umelala na wanaume kama 5. Eh? Bado nangojea. Naambia Mungu nisaidie nipate mume. Na tayari uko na mume wangapi? Na bado uko shule. Na bado utamaliza shule ndio utafute mume wa kukuoa. Wewe. Endelea.
Their judgment immature, and while they are at the same time deprived of parental care and guidance.
Achia pale. Naomba unisomee kitabu ambacho kinaitwa Adventist Home page 57 paragraph 3. Alafu nione vile nitamaliza. Hiyo ni ya muhimu. Nisomee hiyo Adventist Home page 57 paragraph 3.
Adventist Home 57.3
Na sitaki maneno mingi, hiyo sentence ya kwanza tu yatosha.
Inasema,
Hata ya pili, ya kwanza na ya pili. Barikiwa, twende.
deceptive court practices in courtship.
Twende.
A young man who enjoys the society and wins the friendship of a young lady and known to her parents does not act a noble Christian part toward her or toward her parents.
Ndio. Tulia. Kijana yeyote ambaye ana uhusiano na msichana, wanafanya uchumba ama na mahusiano na wazazi wake hawajui, afanyi kama Mkristo. Huyo si Mkristo, huyo ni mpagani. Na kama hapa kuna kijana ambaye ana uhusiano na msichana, kijana wa kiume ana uhusiano na msichana na wazazi wake wajui, wewe si Mkristo. Kuanzia leo tubu na ujitoe mbele za Mungu, mwambie Mungu, tukitoka hapa naenda kuambia wazazi. Msichana ukiwa mstari wa kwanza kwenda kuambia mama yako na baba yako, nina urafiki na kijana fulani na kusudia nioe. Naye kijana mwambie urafiki anakuja. Maliza, hebu soma.
Inasema true secret communications and the meetings may gain an influence over her mind, but in so doing he fails to manifest that nobility and integrity of soul
Ndio. Ndio. Tulia. Hata usimalize.
which every child of God.
Sikiza, kuna mtoto wa Mungu anafaa kufanya hivi. Huwezi kuwa na mawasiliano ya siri siri na msichana ambaye si mke wako na wazazi wake wajui. Na hivyo ndio vijana wengi wanafanya. Alafu kwa sababu mzazi hajui, unashtukia umedanganywa na Kevo, Kevo anakutia mimba, baadaye unarudi nyumbani. Wewe uhusiano ambao uko nao kwa usalama wako, hakikisha wazazi wako wanafanya nini? Wanajua. Wazazi wanajua. Na mfanye vitu vya siri, hata kijana anaweza tembea nyumbani na muongee hapo hadharani. Si mambo ya kwenda kujificha kwa vichaka, mnaongelea kwa miti. Mkiumia uko na nyoka. Kiuma na nyoka.
Sikiza kwa makini. Tukasema hakuna kuoa unbeliever. Hakuna kuoa mtu ambaye si wa imani, maana atakuvuruga.
Sio imani.
Na tuliona wale ambao wanaoa watu ambao si wa imani na kuolewa na watu ambao si wa imani, wale ambao
Backslide.
backsliders ndio wanaoa na kuolewa na watu ambao si wa imani. Ukiwa na upendo wa Mungu na upendo huo unataka uwe uwapende watoto wako, huwezi kudhubutu kuungana na yule ambaye amwamini Mungu, maana itaathiri hata imani ya watoto wako.
Watoto wako.
Watoto wako wataathirika. Maana niambie, mume wako akiwa si wa imani alafu akucharaze, uamue kwenda kwenu, watoto wataenda na wewe ama wataenda na baba?
Tena na mama.
Wakienda na baba wanapotea, wakienda na wewe baba ako na haki, wakikuwa wakubwa hawachukue. Alafu utakaa na watoto unawaumiza akili zao, maana wanakuuliza wapi daddy, wana lack father's love. Mimi naongea na vijana sasa hivi. Kama ulimess, shauri yako huko mbeleni. Kama ulimess, kama ukushauriwa, naomba samahani. Ndio maana ukiingia kwa ndoa, kubali kushauriwa. Kubali kufanya nini?
Kushauriwa.
Kushauriwa. Maana hujui ni wapi unaingia. Mara mingi vijana wengi wanaingia katika ndoa hawajui mambo ya ndoa. Wanaingia wanakuta mambo ni tofauti. Maana wao walisukumwa hapo na tamaa ya mwili ndio walitaka kutimiza. Hey, vile nakupenda na hakupendi. Sasa wakiingia kwa ndoa wamekaa kidogo, ndio anaanza kugundua, kumbe mwenzangu ni kisirani. Nini nilikuwa namsukuma kwa yeye, ndio kuja kugundua kwa ndoa ati mwenzake ni kisirani. Mimi siwezi kaa na kisirani kama wewe. Naye anakuambia, kwani unafikiria kwetu tulifukuzwa? Si nione kile unatoshana hivi. Sasa hata anajibu na madharau. Nyinyi wote madharau, madharau, madharau. Hakuna mwenye ako na upendo kati, hakuna. Ongea na chuki na madharau. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisome nukuu moja alafu nimalize. Na ukisoma 58.1 hiyo Adventist Home inakuambia wakati una flirt na msichana unachumbiana na yeye na
Hujamuoa.
hujamuoa na wazazi wake wajui, wewe ni mwizi. Mwizi. Ndio maana iliandikwa usiibe.
Usiibe.
Wewe unaiba upendo wa msichana wenyewe na wazazi wajui. Ukianza hatua tu za kuchumbia msichana, wazazi waambiwe, wajue, au hata wakipatikana wakiwa wameketi, hata mpaka kanisa wanajua, au wakipatikana wameketi pale wanaongea pale, au ni wanachumbiana.
Nachungia
Hivi karibuni wataingia kwa ndoa.
ndoa.
Hata wazazi, hata wazee wa kanisa na washiriki wanaanza kujiandaa, tunafaa tusaidie huyo kuingia kwa ndoa.
Ndoa
Kwa ndoa. Si mambo ya kujificha ficha. Ina baraka hata kwenda kwa wazazi kuambia. Hata mzazi anaanza kukuambia mwanangu karibu nyumbani, na anakubariki, lakini hajakupea idhini ya kulala na msichana wake mpaka wakati utaunganishwa. Hata Mungu akupea, hajakupea idhini. Kile ambacho amewapea ni kuendelea kufahamiana zaidi.
zaidi.
Maana unaweza lala na yeye uachana na yeye, alafu aanze kumtafutia visingizio. Unajua huyu msichana nimeona aniheshimu. Hakuheshimu, lala na yeye, huyo ni mke wako wewe. Chukua peleka nyumbani na upeleke mahali. Huwezi kunielewa saa hii.
Kwa Kiswahili.
Acha. Naomba nisome nukuu moja alafu malize. Naomba nisome katika kitabu kinaitwa Adventist Home. Adventist Home. Naomba nisome ukurasa sijui 50 na ngapi. Kidogo tu nifike alafu nikwambie. Na hiyo ndio nukuu ya mwisho nasoma alafu malizia pale. Msichana kabla hujaolewa, angalia yule mwanaume anakupenda, utamheshimu. Ya kwanza anakupenda, utamheshimu. Ana bidii. Usiangalie ati ako na Prado. Si Prado ndio inaonyesha ako na bidii. Inaweza kuwa ni Prado ya wizi. Ana bidii. Angalia huyu kijana kama ako na nini? Na hiyo bidii ilipimwa mpaka na wazazi. Wazazi kama kijana ana mahali ya kulipa, Alihitajika afanyie huyo baba kazi kwa muda ambao amemwambia. Anafanya, akimaliza ndio anapewa mke. Ndio tunakumbuka Yakobo alifanya siku ngapi? Kwa hivyo ukikosa mahali, enda ufanyie baba kazi. Yakobo alifanya na baadaye alibarikiwa na akapata. Kwa pamoja? Lakini tuliona hiyo mahali ya kupima kama yule kijana ana bidii na akaenda kutunza msichana wa wenyewe. Shetani naye ameanza kuleta nini hapo? Adventist Home
58.1.
58. Enda huko juu, paragrafu ya kwanza inasema
Thou shalt not steal.
Urudi juu kabisa. Hiyo ni hiyo chapter.
Wrong ideas of courtship.
Hapo anza paragrafu ya kwanza.
Inasema wrong ideas of courtship and marriage.
Ndio. Endelea.
The ideas of courtship have their foundation in erroneous ideas concerning marriage.
Ndio. Kuhusu ndoa,
They follow impulse
wengi wanafuata hisia, msisimuko, msukumo wa kimwili unawasukuma. Endelea.
and the
Ngoja. Leo ndio maana unaona msichana anavaa vibaya, anavaa nusu uchi, alafu anakuja kwa kijana akiwa amevaa nusu uchi, maana kuna vile anataka kijana aone asuku. Impulse. Ndio wanakutana. Kevo, kevo, kevo. Impulse. Endelea. Ngoja, hata ndoa nyingi ziko hapa zina matatizo kwa sababu ya hiyo shida hiyo tu, si kitu kingine. Hiyo kukutana kwa kichaka huko mkiwa wawili, mara kwa nyumba mko wawili peke yenu. Roho ya unabii inatukataza na inakataa. Hiyo chapter ndio usome, hiyo ndio tunasoma sasa hivi. Ufai kukaa na msichana kwa nyumba mkiwa ngapi? Na hujamuoa mke wako.
wawili
Kama ni kuchumbiana, chumbianeni hadharani. Kutaneni mahali hadharani.
hadharani.
Hadharani mahali watu wanawaona, hakuna kitu mnaweza fanya. Umenielewa?
Na
Hii ya usiku ati mko peke yenu, unashikashika msichana wenyewe kwa kichaka. Hiyo malaika wanachukua rekodi wanapeleka wapi?
mbinguni.
Mbinguni. Malaika wako hapa ni mashahidi. Na ukimwona nyoka hapo, hauendi mbinguni. Wacha vile unajiita mwana matengenezo. Sasa mimi ni mwana matengenezo, wacha uwe na nyoka ukufe. Wakati na msichana wenyewe kwa kichaka. Msomaji soma.
Wanafuata msukumo na shauku ya upofu.
Ndiyo.
Uchumba unafanywa kwa roho ya kutaniana.
Kutaniana, yaani utani, mchezo ndio wako nayo mingi. Twende.
Wahusika mara kwa mara wanakiuka kanuni za unyenyekevu
Wanageuka kanuni za unyenyekevu, ndio.
na akiba, na wana hatia ya uzembe ikiwa watavunja sheria ya Mungu.
Ndio.
Muundo wa hali ya juu wa hali ya juu wa hali ya juu wa Mungu katika taasisi ya ndoa haitambuliwi.
Ndio.
Kwa hivyo mapenzi safi kabisa ya moyo
Ndio. Mapenzi safi inaitwa true love of the heart.
of the heart.
Endelea.
Sifa bora zaidi za tabia ziendelezwi.
Ndio.
Imeisha.
Barikiwa. Enda hiyo paragraph inafuata, alafu malize. Kwa hiyo wengi wanafuata impulse na wanakuwa kana kwamba ni vipofu. Ni vipofu. Soma tusikie.
Inasema not one word should be spoken, not one action performed
Ndio. Hakuna neno hata moja ama tendo hata moja. Ndio.
lililofanywa kwamba hangekuwa tayari.
Angekuwa tayari?
Malaika watakatifu wanapaswa kutazama.
Unasikia hiyo? Hakuna neno ambalo unafaa kuongea wakati unafanya courtship, Ama tendo unafaa kutenda ambalo ungependa malaika achukue rekodi apeleke mbinguni. Hivyo kile unaongea hapo malaika wanasikiza. Swali. Hivyo vile unaambia huyo msichana, ungependa malaika asikize, aandike, apeleke mbinguni? Chenye unamfanyia, ungependa malaika waandike apeleke mbinguni? Ungependa? Endelea.
Malaika watakatifu wanapaswa kutazama na kujiandikisha katika vitabu vilivyo hapo juu.
Endelea.
Unapaswa kuwa na jicho moja kwa utukufu wa Mungu.
Single eye, eye single to the glory of who?
Glory of God.
Endelea.
Moyo unapaswa kuwa na upendo, upendo safi tu uliotakaswa, unaostahili wafuasi wa Yesu Kristo, ulioinuliwa katika asili yake na wa mbinguni zaidi kuliko wa kidunia.
Unafaa kuwa na ndiyo, ndiyo, ndiyo. Endelea. Ndiyo.
Chochote tofauti na hii ni kudhalilisha katika uchumba,
Atikudhalilisha katika nini?
Katika uchumba na ndoa haiwezi kuwa takatifu na yenye heshima mbele ya Mungu,
Tulia. Ndoa yenu haitakuwa na heshima na utakatifu mbele za nani? Za Mungu.
mbele za
Kwa hivyo vile utaanza tu itaonyesha vile utamalizia. Ulikianza vibaya utamalizia na kulia. Mimi nakwambia ukweli, utalia. Oh, pastor, nimechapa kofi. Na nani? Mzee amenichapa. Ni kwa sababu hukuangalia vyema wakati ulikuwa unaolewa. Huwezi kudhubutu kuolewa na mtu ambaye ana upendo, mlevi, mlafi, hamchi Mungu, hamuogopi Mungu. Huwezi kudhubutu. Mwanaume mwaminifu nani awezaye kumuona? Methali 26. Nani anaweza kuona huyu mwanaume mwaminifu? Kwa hiyo tunahitaji mwanamke, angalia kama mwenye anataka kuwa ni mwaminifu, ni mwaminifu.
mwaminifu.
Ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Watu wa Mungu, ninapomaliza, tuwe na upendo katika familia zetu. Ukiwa na upendo utampenda mke wako. Ukiwa na upendo utampenda mume wako. Utatoa siri zake nje, maana unamheshimu mume wako, unampenda. Alafu kuna nukuu ambayo inasema tunafaa kudress modestly hata katika mambo ya courtship. Ati naenda kukutana na my dear. Sasa naenda kukutana na my darling, na hata haja kuoa. Sasa lazima nivalie, hata akiniona hivi, atajua ni mimi ndio kusema. Ni mwanaume mpumbavu asiye na akili ndiye anavutwa na mavazi mabaya ya kikahaba. Kuna mwanaume ako na akili timamu anavutwa na hiyo. Si umesoma Methali ni 7 eh? Kuanzia mstari wa 7. Inasema Suleimani aliangalia katika dirisha yake akaona miongoni mwa vijana, akaona kijana mmoja ana akili.
Mpumbavu ana akili
Na huyo kijana alikuwa anapita katika njia yake mara katika, alafu akaenda, alikuwa atulia hata nyumbani, akaenda akutana na
karibu na pembe yake. Wakati wa jioni,
wakati wa jioni akutana na akakutana na
usiku wa manane, gizani, na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba.
ndio ana kwa hivyo kuna mavazi ya adabu na kuna mavazi ya kikaa. Mungu akisema mwanamke asivae mavazi yampasaye mwanaume anamaanisha hivyo, na mwanaume asivae mavazi ya mwanamke anamaanisha hivyo. Hakuna mwanamke anafaa kuvaa trouser wala hakuna mwanaume anafaa kuvaa rinda ama skati, hayuko. Hata roho nabii peke yake itakuelekeza ya kwamba kama mwanamke atavaa, avae zile zinaitwa panze, anafaa kuvaa zile ambazo akivaa inakutana na kiatu hapa na inafungwa hapa, ni kama inawekwa button ama na iko na gathers haikisuppose mwili, alafu juu yake avae rinda refu inapita magoti, na kutoka chini inafaa ni inchi 9 ama 8, mwisho 10 kutoka chini. Kutoka hapa chini unapima inchi 9, mahali zinafika hapo ndio dress yako inafaa kufika. Inchi unachukua nini unapima, zikifika 9 hapo ndio dress yako inafaa kufika, na hiyo nyingine iko ndani. Si ati unavaa trouser alafu unatembea tunaona huku vile kuko huku unatembea ta ta. Nini sasa hiyo? Muone ile ina nidhamu na adabu, ni nguo ya kulala, nenda ukalale. Na ukimaliza kulala acha hapo kwa kitanda, sio kutoka nje nayo. Wewe wana matengenezo wanazungumza na nyinyi. Nguo ya kulala lala nayo, na ukimaliza kulala na acha kwa kitanda, wacha kututokea nayo huko kwa barabara.
Kitanda.
Lakini kwa nyumba mkiwa na mume wako mkiwa wawili hivi, Si wageni wakiwa hapo ati tunapita hapo nayo na umetoka kulala. Ta, ta, ta. Unajua kuna wengine wana adabu, anaamua huko nje, huko kwa soko hata enda nayo, lakini kwa nyumba hata mgeni akiwa hapo anapita nayo. Imemshika, imemfinya, anapita hapo hata mbele ya mzee wa kanisa ametembea huko kuombea ama pastor. Naita wito. Tusimame. Vaa kwa adabu na nidhamu. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 28 mstari wa 42, maandiko yanasema ya kwamba Haruni na wanawe walifanyiwa mavazi matakatifu na walifanyiwa suruali ambazo zilifunika uchi kuanzia kiunoni hadi mapajani. Maana yake mapaja ni uchi. Hakuna mwanaume au wanaume si wanawake wanazungumziwa. Inamaanisha mapaja ni uchi. Kama mapaja ya wanaume ni uchi, na mapaja ya mwanamke eh? Kama nipe mic. Wewe kama mapaja ya mwanaume ni uchi na ya mwanamke na ya mwanamke. Hakuna mwanaume anafaa kutembea kwa ploti akiwa amevaa kinyasa anaonyesha mapaja. Hakuna. Tunatembea na vesti unaonyesha kifua, ati vile uko na manyoya kwa kifua. Vaa vesti na kinyasa ukiwa na mke wako kwa nyumba. Lakini si kwa barabara tu, kwa ploti tunatokea hapo. Huwezi kunielewa wewe, huwezi kunielewa. Lakini hukumu ya Mungu ijue ipo. Huwezi kunielewa saa hii. Juu kuna kile kinakusukuma unasema nataka huyo msichana anione vile niko na manyoya huku. Vile niko na suruali huku, nataka nione. Nataka aone vile huku. Usikiza rafiki. Hapa kuna wazee hata kwa ploti anavaa kinyasa anatokea hapo. Ati ameketi hapo nje. Ati anaona wewe kwako vaa hivyo. Lakini si kwa ploti. Kwako nyumbani mahali hakuna watu wengine wanakuona, vaa hivyo mbele ya mke wako, mke wako anaona. Lakini si ati unataka mama fulani hapo kwa ploti akuone vile unatembea na kinyasa. Unajua wana matengenezo ni wa ajabu siku hizi. Wanajiita wana matengenezo lakini ati wana matengenezo kwa sababu wamejitenga na Catholic, wamejitenga, lakini mienendo na tabia zao they are wanting before God. Wanting. Must be very careful what decision we are making every day. Are we manifesting the love of God? Or we are manifesting the character of our character, which shows that we are being guided not by the Holy Spirit, but by the flesh. By the flesh. Ati siwezi fanya mazoezi na rinda, itabidi nifanye na trouser. Sasa kama unafanya fanyia kwako kwa nyumba huko ama kwa compound yako yenye hakuna watu wanakuona wa nje, umevaa hiyo kanini kama kufinya, fanyia huko. Si kuna trouser za kukimbia? Lazima ikuwe ni kinyasa. Tumekasirika na mimi. Wito wa kwanza, kama unajua wewe una uhusiano na mtu ambaye si wa imani, njoo tuombe. Unasema Mungu nisaidie, nataka kuachana na hiyo. Nataka Mungu anisaidie nipate mtu ambaye ni wa imani. Nataka kama ulijitokeza wakati mwingine, jitokeze hata saa hii. Na kama kuna mwingine ambaye amejitokeza wakati kuja, unasema mimi nina uhusiano na mtu ambaye si wa imani, njoo tuombe, acha kupoteza muda. Wana matengenezo vijana kwanza wapoteze muda. Njoo tuombe. Barikiwa rafiki. Tunapoimba wimbo 130. Kama unajua kuna uhusiano na mtu ambaye si wa imani, njoo tuombe. Harakisha. Harakisha, niwe nangojea wito wa pili. Kama unajua msichana ambaye unachumbiana na yeye, wazazi wajui. Wazazi wajui, njoo tuombe. Unajua hivyo, njoo tuombe. Hawajui, hawakujua.
Unajua ulikuwa umesikia hapa, si umesikia hapa? Haikuwa ni kupenda kwako. Hapa ndio umesikia ukasikia, kumbe nikichumbia msichana wakati tunachumbiana courtship inafaa kwa tayari nimeambia wazazi. Wazazi wanajua. Kama unajua kabisa wazazi wako wajui ya kwamba mnachumbiana kijana fulani, na kama wazazi wa msichana unajua kabisa hawajui kwamba ninachumbiana msichana wao, njoo tuombe. Au kujua umejulia hapa, njoo tuombe. Tulisoma mpaka nukuu. Wito mwingine, na katika hizo wito zote kama umesikiza kwa makini, kuja hapa. Ikiwa ndani ya moyo wako unajua ya kwamba unachumbiana na msichana wa shule, njoo tuombe. Harakisha. Mimi sina mzaha. Mimi nakwambia kama unachumbiana msichana wa shule, hajamaliza shule, wewe unampotezea muda. Badala ya kungojea, ni afadhali mwambie sisi marafiki tu, lakini usianze kumwambia ati nikimaliza shule nitakuoa. Wewe unakosea, maana akimaliza shule alafu akugeuke, utasikiaje? Maana bado akili yake haijakuwa developed vizuri. Nimeshuhudia wengi, mtu alikuwa anachumbiana msichana wa shule, alipomaliza shule hivi wanaachana, anakosa kumuoa. Hiyo ni muda unapoteza. Kwa hivyo kama hapa kama kuna mtu ambaye ako shule saa hii na ako na boyfriend na ako na girlfriend na ako shule na baba yake na mama yake alimtuma kwenda kusoma, lakini saa hii ako na boyfriend na ako na girlfriend, njoo tuombe. Unaogopa wazazi wa kuona? Ogopa Mungu, njoo tuombe. Unajifanya na uko na kijana unachumbiana na yeye na uko shule. Njoo tuombe. Kama uko na boyfriend shule, ukiwa shule uko na boyfriend na uko shule, njoo tuombe. Uko na girlfriend na uko shule, njoo tuombe. Simwache kupoteza muda, si ukuje tuombe. Mwenye unachumbiana na yeye wazazi wajue, njoo tuombe. Urafiki uko nayo ni ya mtu wa dunia, njoo tuombe. Ninyi mnapoteza muda, ninyi nangojea tuombe. Tunapoimba wimbo huo, naomba ukuje tuombe. Tunapoimba wimbo huo, choristers. Choristers, chukueni hizo maiki zingine zote. Ukijua iko hivyo, njoo tuombe. Hiyo ingine Mungu atashughulikia na atakusaidia. Wambiwa ajapira, tukiomba kwa Babaye, maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tulimwomba Mungu, dua atasikia. Tulia. Kama unajua wewe ndio unasababisha nyumba yako isiyo na amani. Kwa kujibu kwako, unajibu mume wako vibaya, unajibu mume wako vibaya, unaongea kwa njia ambayo si nzuri. Wewe kuna vile unakaa na ghadhabu na hasira kwa nyumba. Njoo tuombe. Inasababisha hata nyumba isiyo na amani. Njoo tuombe. Ikiwa unasababisha hiyo kwa nyumba yako, Mungu atakuhurumia, atakusaidia ili isiwe hivyo tena. Mungu peke yake ndiye anaweza kusaidia. Kama unajua kuna jambo kama hilo, au umechangia pakubwa kutokuwa na amani kwa nyumba yako, njoo tuombe. Kama unajua kuna mara mingi nimejibu mume wangu kwa hasira, njoo tuombe. Kama unajua kuna wakati nimejibu mke wangu kwa hasira na kwa ukali, pasipo na upendo wa Kristo, njoo tuombe. Sasa mnajifanya, njoo tuombe. Unajua umekuwa ukijibu mume wako kwa njia si nzuri. Unajua umekuwa ukijibu mume wako, mke wako kwa njia ukali na hasira, njoo tuombe. Njoo tuombe. Maana matengenezo ni mazuri sana. Njoo tuombe. Njoo tuombe. Njoo tuombe.
Njoo tuombe. Alafu kama kuna miongoni mwetu mtu ambaye angependa kubatizwa na hajabatizwa miongoni mwa yaani kwa matengenezo, hajabatizwa kwa matengenezo na angependa abatizwe hata kama si leo, huyu akuje mpaka hapa. Kama kuna mtu kama huyo, nione kwa ishara mkono kwanza, kama kuna mtu kama huyo. Sasa njoo hapa, njooni hapa. Wale ambao hawajabatizwa kwa matengenezo wangependa kubatizwa, njooni hapa mbele. Kama hujabatizwa kwa matengenezo ungependa kubatizwa, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Mungu awabariki sana. Njoo. Njoo. Alafu nyinyi ndio mtaniambia mnaona tubatizane, tuwabatize leo ama tutafute muda kuwabatiza. Kama hujabatizwa kwa matengenezo ungependa kubatizwa, njoo huku mbele. Tuharakishe watu wa Mungu. Kama unahisi kwamba unahitaji kubatizwa kwa matengenezo na hujabatizwa, njoo tuombe. Njoo tuombe. Njoo tuombe. Asante. Hata ile wito wa kwanza tu ukisikia bado inakuita ndani mwako, usiogope mtu, njoo na Mungu atakusaidia. Huwezi kwa nguvu zako. Bado zile wito zingine nilipita. Ukisikia bado nakusukuma, si mimi nakusukuma mtisia, kuna mwenye anakusukuma, njoo tuombe. Kuna sauti ile ambayo inakuita, inakwambia njoo. Njoo. Usiogope mtu. Usiogope mtu. Usiogope mtu. Ukisikia msukumo inakusukuma, tafadhali njoo. Mungu peke yake ndiye anaweza kukuondolea kiburi, ndiye anaweza kukuondolea ubinafsi, ndiye anaweza kukuondolea hasira ambazo zina maana. Ni Mungu peke yake, huwezi kwa nguvu zako. Huwezi, huwezi. Mungu peke yake ndiye anaweza kukuwezesha. Wacha upendo wa Kristo kuguze na uone kwa kweli nimekuwa nikikosea mke wangu kwa vile nimekuwa nikimjibu, na imekuwa ikileta ikikosesha amani kwa nyumba. Mungu pekee ndiye anaweza kukuguza na kukusaidia. Kama upendo wa Kristo unakuguza na unakwambia kwamba kwa kweli nimekuwa nikimjibu mume wangu kwa njia ambayo haifai, na inaleta hata saa zingine matatizo kwa nyumba, ama inaleta kutokuelewana. Njoo tuombe. Pe Mungu nafasi, atakusaidia. Njoo tuombe. Kama unahitaji kubatizwa, njoo huku mbele. Wito wa mwisho. Ikiwa unahisi ya kwamba kuna udhaifu ambao ungependa Mungu akusaidie katika mambo ya ndoa, unahitaji Mungu akusaidie ili ndoa yako iwe imara na isimame. Unaona hiyo udhaifu inaweza kuwa inachangia pakubwa katika hiyo ndoa. Njoo tuombe. Nasikia kuna udhaifu kabisa hii, naomba Mungu aingilie kati na asaidie ili udhaifu hiyo iweze kuondoka kwangu ama kwa mke wangu ama kwangu ama kwa mume wangu, ili tukae vizuri. Unahisi hivi? Njoo tuombe. Njoo tuombe. Njoo tuombe. Tukiitwa na matengenezo, wacha tutengeneze kabisa na Mungu atusaidie tuweze kutengeneza. Kama unahisi hivyo, njoo tuombe. Unahisi hivyo, unahisi kwamba unahitaji Mungu akusaidie sana. Njoo tuombe. Bado narudia, kama una uhusiano na mtu ambaye si wa imani, njoo tuombe. Una urafiki na msichana si wa imani, una urafiki na kijana mwanaume si wa imani, njoo tuombe. Mara ni wa nomino, mara ni wa Sunday, mara endi kanisa, njoo tuombe. Njoo tuombe. Mara ni wa SDA nomino, njoo tuombe. Una urafiki na msichana ama kijana, na mimi niko serious napoongea hivyo, niko serious. Wewe ndio unachukulia kwa mzana mchezo. Wewe endelea kuleta mchezo kwa kile ambacho nakwambia. Kama una urafiki na mtu ambaye si wa imani, njoo tuombe. Kama una urafiki kwa shule, wakati mzazi alikutuma uende ukasome, na uko na boyfriend shuleni ama uko na girlfriend shuleni na mko shule, njoo tuombe. Njoo tuombe. Amen. Njoo tuombe rafiki. Njoo tuombe. Jitafakari. Ikiwa uhusiano ulio nao na yule msichana uko naye, wazazi wake hawajui, hujaiwaambia, wala yule msichana hajai kupelekwa kwao ukajulikana huko, Njoo tuombe. Mnachumbiana lakini hamjaienda ukajulikana wazazi kwamba unachumbia msichana. Njoo tuombe. Tusirudishe mzana mchezo kwa mambo ya Mungu. Njoo tuombe. Unajua kabisa, unajua mambo ya ati simu, ati unajua ni wewe, enda kwa msichana wakukujue. Kama unajua kwamba yule ambaye uko na rafiki na yeye, wewe huyo kijana uko na yeye, hajaienda kwenu akajulikana wazazi, njoo tuombe. Na kama hata wewe yule msichana ambaye uko na yeye, msichana uko na yeye, hujaienda kwa wazazi, hujaikanyaga huko, hawakujui. Msichana wao uko na yeye, lakini hujai. Njoo tuombe. Mimi niko serious. Mungu atatusaidia. Ungependa tukifanya matengenezo, tufanye matengenezo ya ukweli, ya ukweli. Ikiwa kijana uko hapa na unahisi ya kwamba kulingana na standard ya Mungu na madai ya Mungu, sivai kulingana na vile Mungu amesema tuvae. Kuna wakati niko na nguo refu, kuna wakati navaa nguo ambazo si za kustiri mwili. Na unahisi ya kwamba nimekuwa nikimkosea Mungu. Nahitaji Mungu anirehemu na anisaidie ili kwamba niende ninunue nguo nzuri, refu vizuri, nguo ziko na nidhamu na adabu. Nguo, kuna wakati mwingine unavaa nguo nzuri refu, lakini kuna wakati ambapo unavaa nguo ambayo haina adabu, inaleta mvuto mbaya. Njoo tuombe. Njoo tuombe. Hata kama wewe ni mwanaume, unajua kabisa ile nguo ninavaa haina nidhamu, mwanaume. Saa zingine unavaa ni finished, nguo imekatakatwa hivi. Unafikiriwa ni mkora. Wakati wewe unafaa kuwa ni mwana matengenezo ambaye unahubiri. Unasaidia watu kupitia kwa hata nguo zako, kuona wewe kweli wewe ni mtu ako na heshima zake, mwana matengenezo. Kama umekuwa ukivaa hivyo, unavaa mpaka jeans imekatakatwa huko, sijui unfinished, imewekwa maviraka, njoo tuombe. Kama uko na nguo kama hizo, kama uko na nguo hazina adabu, njoo tuombe. Njoo tuombe. Kama saa zingine unavaa nguo fupi, saa zingine unavaa ka trouser, unavaa trouser na Mungu amekataza trouser wanawake kuvaa. Kama saa zingine unavaa tumbo kati, njoo tuombe. Kama saa zingine unavaa mini skirt, njoo tuombe. Saa zingine unavaa skirt imekatwa huku nyuma, imeonyesha hapa, imeonyesha hapa, njoo tuombe. Njoo tuombe. Sisemi leo, nasema hata saa zingine unavaa hata huko kwenu nyumbani, unavaa mbele ya baba yako anaona, unatembea hapo umevaa. Njoo tuombe. Hatuharakishi. Kama ni mwanaume na umekuwa ukivaa kinyasa kwa ploti ama hadharani, njoo tuombe. Kama umekuwa ukivaa kinyasa hadharani na unaomba Mungu akusaidie uachane hiyo tabia ya kuvaa hivyo, njoo tuombe. Njoo tuombe. Na niko serious, njoo tuombe. Sikia wito wa Kristo, njoo tuombe. Njoo tuombe. Najua kabisa kuna wakati saa zingine unavaa kinyasa, natembea naye hadharani hapo, naonekana tuna watu wengine na si mke wako anakuona. Njoo tuombe. Kama unajua hivyo, wewe ni mwanaume na umekuwa ukivaa kinyasa hadharani, njoo tuombe. Njoo tuombe. Hizo nguo tunaweza achana nazo na twende tutupe, tununue zingine nzuri. Si hata hiyo nguo saa zingine unanunua pesa mingi sana, si ndio? Na unaweza kununua trouser nzuri tu yenye kuna nidhamu na adabu. Yenye hata mbele za Mungu ukionekana unaonekana ni mwana matengenezo wa kweli. Uonekani kama mkora na askari hata. Njoo tuombe, wacha kupoteza muda. Njoo tuombe. Njoo tuombe. Unajua ni wewe unapoteza muda. Ungekuwa umekuja hapa tungekuwa tumeomba. Unapoteza muda. Bado kuna mtu ambaye moyo wake unamsukuma unamwambia nahitaji kubatizwa. Kwa matengenezo bado sijabatizwa. Njoo, njoo mbele, pande. Stanza 2. Watu wanapokuja. Stanza 2. Bado ukisikia wito katika hizo wito zote nimeitana, ukisikia kuna moja na kugusa, njoo tuombe. Kama umewahi achana na mke wako ama mume wako kwa mwingine kwa sababu ambazo hazijakubalika na Biblia, njoo tuombe. Kama umeiacha mume wako ama mke wako, mume wako ama mke wako kwa sababu ambazo za kibiblia, njoo tuombe.
Sababu ya Biblia ni moja na ni uasherati. Kama hujaipata mume wako ama mke wako kwa uasherati, ndio ukatoka kwake au ukaachana mke wako, njoo tuombe. Ulimwacha kwa sababu mara ni kisirani, mara njoo tuombe. Njoo tuombe. Sababu nyingine labda akufukuze, akwambie sikutaki hapa, kwa sababu labda yeye si wa imani, anakufukuza, anakutandika, anakufukuza, anakuambia sikutaki hapa na usiwe rudi hapa. Hiyo labda hiyo pia inaweza kubalika. Paulo anasema yule ambaye si wa imani akitaka kuondoka anafanya nini? Na aondoke. Lakini sio uondoke ati kwa sababu umeona si wa imani, huyu si wa imani, wacha nitoke. Mtumishi Mutisi umekuchokesha sana na hii wito yako. Basi tutaanza hiyo alafu tuombe. Kama unasikia hiyo wito, njoo tuombe.
Kuna dhiki na magonjwa, kuna mashaka pia,
Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi ambayo umetukirimia, tumeweza kusikiza neno lako. Tunatamani ili kwamba familia zetu ziwe na upendo, ziwe na furaha, na maamuzi yote tunayoyafanya kuanzia kwa uchumba hadi kwa ndoa hadi kwa familia iwe inaelekezwa na upendo. Maana wewe Mungu ni upendo, na Kristo Yesu ni upendo, maana ulikuja kudhihirisha tabia ya Baba yako. Nasi tunahitaji tudhihirishe upendo katika maamuzi yote ambayo tunafanya kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya utukufu wa mbingu. Mara mingi tumeenda kinyume cha mapenzi yako. Mara mingi tumekosa kudhihirisha upendo hata kwa wake zetu, hata kwa ume zetu, hata kwa watoto wetu. Tumeadhibu watoto wetu kwa ukali badala ya kuadhibu kwa adabu na nidhamu yako Bwana, bila kuwa na hasira na ukali nao, bali tukiwa nyenyekevu tukiwasaidia na kuwaelekeza kwa njia ambayo inafaa. Mara mingi ni yale ambayo wengi tumekosea kwa kuongelesha wake zetu kwa njia ambayo haifai na kwa njia ya ukali. Wengine tumeongelesha waume zetu kwa njia ambayo haifai. Tunaomba msamaha kutoka kwako. Wengi wamejitokeza, wengi wana mahusiano bado wakiwa shuleni, wakati wazazi wao waliwatuma shuleni wakasome, wakimaliza shule watakuwa tayari kuingia katika mahusiano. Basi samehe vijana ambao wameingia katika hali hiyo. Vijana ambao wanachumbiana, wako katika uchumba na hawajaifahamisha wazazi, hata wazazi wa msichana hawajaijua kijana. Baba mbinguni, wasaidie kurekebisha. Wasichana warekebishe, watambulishe wapenzi wao kwa wazazi wao, na vijana nao wakubali kwenda kujitambulisha kwa wazazi wa msichana, ili jina lako litukuzwe, ili kuwe na uwazi. Baba mbinguni, kunahitajika uwe uwazi hata uwe ndani ya kanisa. Hatutaki tushtukie kwamba kijana tulikuwa tunajua ni kijana, alafu tunashtukia ati ako na mke ndani ya kanisa na tujue alitoana naye wapi, ati wameanza kulala pamoja. Tunaomba wasamehe vijana ambao wanafanya hivyo na wameifanya hivyo. Tunaomba ili kwamba usaidie vijana walio na mahusiano na wale ambao ni watu wa dunia wasio wa imani. Tunaomba usaidie vijana hao ili wajitenge na mahusiano kama haya na kutafuta ushauri kutoka kwako na kutafuta mwelekeo kutoka kwako Na kuomba kwa bidii ili kwamba uelekeze na kuwasaidia kuwapata wachumba walio katika imani na ambao watawasaidia ili wasipoteze mbingu, bali waweze kufikiria kuelekea katika mambo ya kimbingu na hatimaye waokolewe. Waliojitokeza kwa ajili ya kubatizwa, naomba pia wabatize kwa Roho Mtakatifu, wafanye kuwa viumbe vipya ndani yako Kristo Yesu, waanze maisha mapya ndani yako Yesu. Jina lako litukuzwe mwisho wa yote. Bariki kila mmoja wetu, leta amani na upendo katika familia zetu, ombi letu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu Bwana wetu, tunaomba na kushukuru. Amen. Asante, Mungu awabariki. Neno la Yesu atoshe. Wale ubatizo tusiende kwanza, tutulie. Nani ndiye karani wa kanisa huko? Naomba tuchukue majina yao, alafu tujue kama watabatizwa leo. Unaonaje? Nataka kubatizwa ninyi leo ama baadaye? Wewe? Wangapi wanataka kubatizwa hata leo? Ikiwezekana hata leo wanaweza batizwa. Inua mkono ukisema hivyo. Ikiwezekana hata leo naweza, hata nikitafuta nguo kama zikuwa nimebeba naweza batizwa. Inua mkono. Asante. Kwa hivyo hao tutawabatiza. Haya. Wale wanaona wasibatizwe leo watafutiwe wakati mwingine wabatizwe. 1 2 3 4 5. Sawa. So tunaweza andika wa majina wale ambao wanabatizwa leo tutawabatiza. Dakika chache tu tuende kwa ubatizo tuwabatize. Mungu awabariki. Kuna sababu nimeuliza hivi eh? Kwa sababu hili Ethiopian eunuch kama ile mtoaji kutoka Kushi afanye uamuzi, alifanya uamuzi kutoka moyoni. Aliuliza maji.